Roho nabii nasema hii ndio kipindi cha Jacob's Trouble. Kwa hivyo tukitaka kuelewa Jacob's Trouble, tunasoma Roho Nabii, inatuwekea wazi, inatuwekea ni kipindi gani. Kwa hivyo huyu Mwamkemwa ni kama anasomanga hizi vitabu usiku. Karibu sana kwenye Imani ya Kweli, karibu, tunakukaribisha.
Ingawa kuna unabii wa kwenda kujengwa hekalu la tatu ambao lengo lake ni kuwasaidia wale Wayahudi wachache waliobaki kumwamini Yesu ili nao wakakutwe, alafu baadaye waweze kumwamini Yesu kama vile Warumi 11:25 na 26 inavyosema.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu amjambo mahali popote mlipo. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda na ametuhifadhi na amefanya miujiza yake tuweze kupatana tena leo katika chaneli hii. Kwa hivyo nawakaribisha nyote, Team Warning of Last Days, karibuni sana. Kama mjuavyo, nikionekana kwenye mtandao ni mafundisho ambayo tunaendelea kuyachambua na kuyaleta machoni penu. Karibuni tuweze kujifundisha pamoja. Wale kama ni wageni, basi hakikisha ya kwamba umesubscribe, umelike na umecomment na pia ushare ujumbe huu kwa wengi. Ni wakati mwingine ambapo nawakaribisha kwa ajili ya kuzungumzia fundisho la mtumishi Mwamkemwa. Kama mjuavyo ya kwamba sauti ya maonyo inaonya kila fundisho ambalo limeinuka kinyume na kweli ya Biblia na kweli ya Kristo kama ilivyo. Maana tunaishi nyakati ambazo watu wameondokea mafundisho ya kweli na wamejibunia mambo yao. Kwa hivyo sauti ya maonyo inawaletea uhakika wa mambo kama ulivyo na ukweli kama ulivyo katika Biblia. Kwa hivyo karibuni sana. Leo tutaweza kuangalia fundisho linalohusiana na hekalu la tatu. Je, kama litajengeka ama litajengwa ama ni madai ya watu? Tutaweza kuliangalia katika maandiko, maana nimemsikiliza kama tulivyomsikiliza Mwamkemwa anasema ya kwamba hekalu la tatu litaweza kujengwa na baadaye Kristo atakuja na ataweza kuwaokoa Wayahudi ambao watamwamini kipindi kile. Je, fundisho hilo ni la kweli? Ambatana nasi tuweze kuingia kwenye fundisho hilo. Hebu tumsikilize kwanza.
Na ndio maana mpaka leo halijajengwa tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amebaki ndio hekalu mpaka leo. Narudia, Yesu amebaki ndio hekalu mpaka leo. Na kila ambacho Wayahudi walikuwa wanajivunia sana kimebomolewa ili wamtazame Masihi sasa Yesu. Ingawa kuna unabii wa kwenda kujengwa hekalu la tatu ambao lengo lake ni kuwasaidia wale Wayahudi wachache waliobaki kumwamini Yesu ili nao wakakutwe, alafu baadaye waweze kumwamini Yesu kama vile Warumi 11:25 na 26 inavyosema kwamba mwisho wa mambo hayo yote Yesu atakapowarudia tena Wayahudi kwenye kulitimiza lile juma la 70, Waisraeli wote wataokoka.
Ya kwamba ameweza kumsikiliza, amesoma kitabu cha na moja mstari wake ni wa 26 na akajenga hoja yake hapo, akasema hekalu la tatu lazima lijengwe kwa ajili ya kuokoa Wayahudi ambao watakuwa wamemkubali Kristo. Hii ni kutumia maandiko vibaya na pia kutokuelewa maandiko jinsi yanavyo maanisha. Tunaposoma hiyo kitabu, hebu tuipitie alafu tuweze kuangalia kama je ndivyo yalivyo ama sivyo yalivyo. Inasema kwenye kitabu cha Warumi 11 mstari wake ni wa 26, inasema hivi: hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, amemtenga Yakobo na mahasia yake, na hii ndilo agano langu nao nitakapo waondolea dhambi zao. Sasa andiko hili, kitu ya kwanza ni Paulo anatuhadithia vile Mungu alivyokuwa amewapangia wana wa Israeli. Si ya kwamba ni andiko ambalo Paulo anasema kitu itakuja kufanyika future, hapana. Paulo amekoti kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha manabii, na kilikuwa kimeandikwa wapi? Kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wake ni wa 20. Kwa hivyo tukisoma Biblia lazima pia tuangalie hii message imepitwa ama tunangojea future. Paulo anaposema ya kwamba Israeli wataokoka na dhambi yao itasamehewa, maneno hayo ameyakoti kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wake ni wa 20, inasema hivi: Mkombozi atakuja Sayuni kwa hao waachao mahasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Tena katika habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako. Kwa hivyo haya ndio maneno tu ambayo yako kwenye kitabu cha Warumi 11 mstari wake ni wa 26. 11 mstari wake ni wa 29, 26. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo Paulo anatuhadithia vile Mungu alikuwa na mpango bora kuwaokoa wana wa Israeli. Na tunaona Yesu alipokuja kama Mwokozi kwa ajili ya kuwaokoa Wayahudi hawakumkubali. Kwa hivyo hili ni andiko ambalo Paulo analizungumzia. Kwa hivyo hili ni andiko ambalo limepitwa na wakati, limepitwa na wakati. Halimaanishi future. Paulo anahadithia na anaongea na Wayahudi, maana Wayahudi walipaswa kumwamini Kristo wakati alipokuja, alikujia Sayuni yake, walipasa kumwamini. Lakini Kristo alipokuja Wayahudi hawakumkubali. Lakini manabii walikuwa wametoa unabii. Kwa mfano, kwenye kitabu hicho hicho cha Isaya, tunaposoma kitabu cha Isaya 55 mstari wake ni wa kwanza, inasema hivi. Pili inasema, haya kila haonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue mule, naam njooni nunueni divai na maziwa bila fedha, bila dhamana. Inasema haya kila haonaye kiu njooni majini. Hawa ni manabii walikuwa wametabiri ya kwamba yule atakayekuja lazima atawaita watu wapokee maji, wale watakao kunywa hayo maji kiu itaisha. Sasa tunafaa tuulize, huyu ni nani ambaye alisema haya maneno? Kwenye kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili 7 mstari wake wa 37 inasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kristo anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Maandiko yalinena haje kuhusiana na Kristo, na yalinena wapi? Kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wake ni wa kwanza. Kwa hivyo Isaya alitabiri Kristo anakuja kama anakuja na maji ya uzima. Ndio maana Kristo anasema kama ilivyoandikwa. Kwa hivyo yeye alifaa awe maji kwa wana wa Israeli na walifaa waburudike kwa hayo maji. Lakini nini ilifanyika? Wana wa Israeli hawakukubali, mwishowe walifanya hivyo. Unapoendelea kwenye kitabu hicho hicho, tunarudi juu mstari wake wa 32, 7 Yohana mstari wake wa 32. Ona vile walifanya. Mafarisayo wakasikia mkutano waking'ung'unika hivi juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate. Basi Yesu akawasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta wala hamtaniona, naam nilipo nyinyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone? Atakwenda katika utawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani. Ni neno gani hili alilolisema, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo nyinyi hamwezi kuja? Umeona? Kwa hivyo Yesu alipokuja kama maji, Wayahudi hawakumkubali, wakatafuta namna ya kumuua. Lakini Kristo anasema hii ilikuwa ni opportunity yenu muweze kuburudika, muweze kuburudishwa na maji ambayo nimewaletea, muweze kuenjoy, mkate kiu yenu. Inamaanisha walikuwa na kiu ya kiroho, lakini hawakujielewa ya kwamba wako na kiu. Waliona ya kwamba wametosheka, lakini Kristo anasema mutanitafuta wala mtaniona, maana mahali niendapo nyinyi hamwezi kuja. Inamaanisha ya kwamba Wayahudi watakapomkataa Kristo na kukataa maji ambayo amewaletea ya kukata kiu, ambayo ndio neno, basi itakuwa ndio mwisho wao na ndiyo itakuwa mwanzo na mwisho wa kupotea kwao. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika baada ya wao kumsulubisha Kristo. Kristo hajawahi tembea nao. Baadaye Israeli ikavamiwa na ikaharibiwa mwaka wa 70 baada ya Kristo kuondoka duniani. Kwa hivyo andiko hilo halimaanishi ya kwamba Kristo atarudi tena.
Kwenye hilo andiko ambalo amelisoma la Warumi, hapana. Hilo ni andiko ambalo Paulo anatuhadithia vile mambo yalivyokuwa mpango wote, lakini ilitimia, lakini Wayahudi hawakuelewa. Kwa hivyo hawana nafasi tena, maana Kristo anasema mtanitafuta wala hamtaniona. Na ni kweli sasa hivi wanamlilia kule bado Yerusalemu, Israeli, bado wanamlilia, bado wanaenda kwa ukuta, wanashikilia ukuta, wanamtafuta, wanaandika barua, wanasukuma ndani ya ukuta wakimwomba Kristo, lakini bado maombi yao haijibiwi, maana walimkataa alipokuja halisi kwao, walimkataa. Kwa hivyo hiyo andiko amelitumia vibaya Bwana Mwamkema. Hilo andiko alizungumzia hekalu ya tatu? Hapana. Maana Kristo alikuja na akawaambia hii hekalu yenyu itabomolewa, kisha yeye mwenyewe akawa hekalu. Kwa hivyo tangu hekalu ibomolewe miaka ya 70 AD, na tangu Wayahudi wamkatai Kristo, basi wamekataa hekalu la tatu ambayo ndio mwili wa Kristo wenyewe. Pia Paulo baada ya kuja, baada ya Yesu Kristo kumchagua, Paulo alihusika pakubwa sana kuwahubiria ndugu zake Wayahudi, kuwapelekea habari njema. Ndio naona kwenye hiyo kitabu cha Warumi 11 mstari wake wa 28 anasema hivi. Kwenye hiyo kitabu cha Warumi anasema hivi, sikiliza. Watu wasitumie maandiko kama vile wanavyotaka, wasitumie tafsiri zao. Inasema hivi, angalia mstari wake wa 28. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa hadui kwa ajili yenu. Umeona vile Paulo anasema kwanza chini yake? Anasema kwa ajili ama kwa habari ya Injili wamekuwa hadui kwenu. Kwa nini wakuwe hadui kwa sababu ya Injili? Na nani alileta Injili? Kristo. Kwa hivyo walipokataa Injili ya Kristo, pia kwa Injili ambayo wanafunzi waliendeleza ya Kristo, walikuwa hadui kwa wanafunzi. Kwa wanafunzi. Ndio unasikia Paulo amefungwa gerezani. Alifungwa na kina nani? Wao wao Wayahudi. Mara wamemfungia mkutano alipokuwa anahubiri, wao wao Wayahudi. Wakasema tumekuonya mara ngapi usihubiri kwa jina la Kristo. Wao wao Wayahudi walikataa, wakawa maadui. Wakawa maadui wa Injili ya Kristo. Sasa chini yake ndio Paulo anaeleza, anasema basi kwa habari ya Injili wamekuwa hadui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu. Paulo anasema bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu. Na ni kweli, baba zao kina Ibrahimu, kina Daudi walipochaguliwa walikuwa wapenzi, walikuwa wapenzi, na bado tunawadhamini Ibrahimu kama baba wa imani, lakini watoto wamebadilisha huku, wamebadilisha, wamekuwa hadui wa Injili. Inaendelea nasema, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kisha Paulo anasema kitu ya muhimu kwenye verse 29. Anasema karama ya Mungu hazina majuto wala mwito wake haina majuto. Kwa nini aseme hivyo? Wakati wito wa Mungu ulipotolewa kupitia Kristo kuwaita Wayahudi wakakataa, basi majuto itabaki kwao siku zote milele. Ndio Paulo anajaribu kuwaambia Wayahudi, wito wa Mungu hauna majuto. Mlikujiwa lakini hamukuelewa, hamukuchukua hatua ya kuweza kuamini, basi mtaendelea kujuta siku zote za maisha yenu. Lakini msiseme ya kwamba wito wa Mungu una majuto. Paulo anawakataza. Na hapa anaongea na Wayahudi pamoja na wanafunzi ambao walikuwa wameamini. Angalia vile anasema tena, kwa maana kama nyinyi zamani mlivyomuasi Mungu, hawa ni watu wa mataifa, mlivyomuasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao. Maona Paulo vile anasema, wakati wao waliasi, sisi tukapata neema kwa kuasi kwao. Maana walipokataa, wakati wito ulipotolewa kupitia Kristo kuwarudisha kwenye zizi, walikataa. Kristo akageukia mataifa, sisi tukapata neema. Alafu inaendelea kusema, kadhalika na hao wameasi sasa. Paulo anasema hata hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Umeona? Paulo anasema kadhalika na hao wameasi sasa, kama vile sisi tulivyokuwa watu wa mataifa tumeasi zamani. Alafu anaendelea anasema, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Umeona? Kwa hivyo Paulo anazidi kuwasii na anawasii Wayahudi ambao wamemwamini na wale wa mataifa. Anawasema nyinyi mmepata rehema.
Kwa hivyo hiyo rehema nanyi hakikisha ya kwamba pia na wao wamepata rehema. Na kuna muda ambao Kristo alikuwa amewapea kipindi fulani waweze kuhubiriwa. Kwa hivyo walikuwa kipindi ambacho ni cha neema ambacho Paulo anazungumzia hapa, rehema ni muda ambao walikuwa wamekabidhiwa mitume kuanzia Paulo na wengineo waweze kuwahubiria, wahubirie neema ambayo Kristo alikuwa amewapatia, neema ambayo wao wameipata, ili waweze kuwahubiria angalau nayo Wayahudi waweze kufaidika nayo. Lakini hawakufaidika na hiyo neema, wala hawakujali. Angalia Paulo anaendelea kusema, inasema maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu wote. Nasema Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi ili awarehemu. Lakini alipowarehemu kupitia Kristo na wanafunzi hawa hawakukubali. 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 Ndio unaona leo kuna andiko lingine nasema ya kwamba tunaokolewa kwa neema. Watu wengine wanapenda kulitaja hilo andiko alafu wanaondoa amri 10. Lakini hawajui neema inatusaidia kukataa ubaya. Kwa hivyo neema ambayo Kristo alileta ilifaa warudishe Wayahudi kwenye zizi, na pia Wayahudi kupitia hiyo neema wahubirie watu wa mataifa. Lakini walipokataa, basi watu wa mataifa wakakubali hiyo neema, ikawafundisha kweli ya Kristo na kukataa ubaya. Na kwa muda kidogo, maana Kristo anaondoka 31 AD duniani, kunakuwa na miaka kama 4 hapo. Hiyo muda ilikuwa ni muda wao wa kuweza kurudi na kufaidika katika neema. Ndio Paulo anazungumzia hapa, wanafaa wafaidika kwenye neema hii kama vile nyinyi nanyi mlivyofanikiwa kupitia neema ya Kristo. Lakini hawakujali. Ndio mwishowe Paulo anawaambia hivi kwenye kitabu ni cha Matendo ya Mitume 13 mstari wake ni wa 46. Walipokuwa vichwa ngumu, Paulo anawaambia hivi. Angalia. Kwanza tuanzie 46. Paulo na Barnaba wakanena kwa usujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linene kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mmelisukumia mbali, ati walisukumilia mbali, walisukumilia neema ya Kristo mbali. Licha ya kuwa kwenye kitabu cha Warumi Paulo anawasihi neema ambayo mataifa wamefaidika nayo, anataka pia Wayahudi wafaidike, lakini walisukumilia mbali. Inaendelea inasema, kujiona nafsi zenu hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa. Paulo anawaambia sasa, mmekataa, tunawageukia mataifa, kwa sababu hivyo ndivyo tulivyo amriwa na Bwana. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata miisho ya dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao walikuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakiamini. Umeona? Paulo alipowaambia ya kwamba nyinyi Wayahudi mmekataa, tunageukia mataifa. Mataifa waliposikia wakashangilia na wakaamini. Maandiko inasema walikuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakiamini, kama vile Wayahudi nao walivyokuwa wamekusudiwa uzima wa milele, taifa takatifu, wakiamini. Lakini sasa wamekataa kuamini. Kwa hivyo watu wa mataifa walipoamini wanangojea uzima wa milele. Angalia 49 inasema, neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote, lakini Wayahudi wakafitinisha wanawake wateua wenye cheo na wakuu wa mji, wakawatayarakisha watu wa Wayahudi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao, nao wakawakung'utia mavumbi ya miguu yao, wakaenda Ikonio, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hawa Wayahudi walipokataa, Paulo alikung'uta mavumbi ya miguu yake na akaondoka. Nakumbuka ni watu wa mataifa wameamini. Hawa mataifa pia pamoja na Wayahudi wachache wanaitwa wanafunzi wa Kristo, wakaondoka kwa furaha. Kwa hivyo kwa Wayahudi walipokataa, basi mambo yao yakazama hivyo. Paulo akageukia mataifa, na hivyo ndio Bwana alivyokuwa amewaamuru. Maana Kristo mwenyewe aliwasihi, Kristo mwenyewe aliwasihi akawaambia ya kwamba ni mara ngapi nimewajaribu kukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, Lakini hamukutaka, hamukustahili. Paulo naye anasema mumesukumilia mbali neno la Mungu, wala hamukustahili kuona faida ya hii Injili na kupata uzima wa milele. Mumesukumilia mbali. Angalia vile Kristo aliwasihi sasa. Kitabu cha Mathayo 23 mstari wake, angalia 37, Yesu anakuja anasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimejaribu kukusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamukutaka. Angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambieni, hamutaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Muona vile Yesu anawaambia. Alafu kuna mwingine anasema ya kwamba Yesu atarudi tena kwa hekalu, ajenge tena hekalu. Atajengaje na alikuja mara ya kwanza wakamkataa, mara ya pili ndio watamkubali? Hakuna opportunity yao, the last opportunity yao ilikuwa ni Kristo pamoja na wanafunzi. Manabii walikuja, Yohana akakuja akawaambia tubuni, tubuni. Ukisoma Mathayo 3 mstari wake ni wa kwanza, anawaita Wayahudi mpaka anawaambia wengine, ni nani amewaonya na ghadhabu ambayo inakuja mbele? Mbona asemi ya kwamba ni nani ambaye amewaita ili msikie habari ya kujengwa kwa hekalu ya tatu? Mbona asemi hivyo? Anasema ni ghadhabu iko mbele yenu. Kwa hivyo walikuwa wameasi na ghadhabu ilikuwa mbele yao, si ati kujenga tena kwa hekalu ya tatu, hapana. Na Yohana anawaelekeza kwa Kristo, anasema yuko ajaye nyuma yangu ambaye siwezi nikaguza hata gidhaa ama uzi ya viatu vyake. Mwaminini yeye, ubatizo wa toba. Yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa moto na kwa Roho. Kwa hivyo anawaelekeza wamwamini nani? Kristo. Kristo naye alipokuja wakamkataa. Wakamkataa kama Masihi, hawakumwelewa. Wakaungana wakoani na wazee wa dini wakaungana. Ukisoma Mathayo 27 mstari wake ni wa kwanza, wakaunganika wakisema hivi. Angalia, acha tuisome hiyo kwanza. Angalia, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makohani wote, kwani makohani walikuwa wanafanya kazi wapi? Katika hekalu. Katika hekalu ndio walikuwa wanafanya kazi. Wakaunganika asubuhi hiyo wote na wazee wote wakafanya shauri juu ya Yesu, wakapata kumuua, wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Umeona? Walikusanyika wazee na makohani, wakakusanyika wakasema, hatukutaki wewe, huwezi kuwa mfalme wetu, hatukutaki. Wakampeleka msalabani. Kristo akausulubiwa. Lakini kabla afike hapo, alikuwa amewaambia mara mingi, E Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimejaribu kuwakusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hamkutaka. Tena anasema, enyi mnaye waua manabii na wale waliotuma kwako. Kwa hivyo Wayahudi walikataa the message, walikataa gathering, yani kukuja pamoja, walikataa kugather katika into truth, katika ukweli, ili waendelee kuwa the peculiar nation, Mungu aendelee kuwa pamoja nao. Kama wangekusanyika wakati huo wamkubali Kristo. Lakini kwa sababu wamekataa kukusanywa na Kristo, Kristo anasema nyumba yenu imeachiwa ukiwa. Alafu anasema nanyi mtanitafuta, hamutaniona, hamutaniona mpaka siku mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Bwana, mpaka siku mtakapokubali ya kwamba kweli Kristo alikuwa amekuja kwa jina la Bwana, lakini tukamkataa, tukamkataa. Umeona? Kwa hivyo Wayahudi walijifungia mlango wao wa rehema, walijifungia mapema kwa kumuua Kristo, walijifungia mapema. Kwa hivyo mtu asidanganyike na mtu asikudanganye mpendwa, ya kwamba kuna hekalu ya tatu inakuja kujengwa. Hiyo ni uongo, ni uongo mkubwa. Hekalu ya tatu ambayo inajengwa tunaona ni Kristo alijenga. Anasema hivi katika kitabu cha Yohana 2 mstari wake ni wa 19. Hiyo ndiyo hekalu ambayo tunafaa tuweze kuamini pekee, maana hii ingine imeasi, hii ingine imeasi, hii ingine imeasi, wanaua wajumbe. Yohana alipotumwa kwao hawakumkubali. Yesu vile vile hawakumkubali. Sasa mnataka kujenga ingine alafu nani atawakubali? Nani? Kristo alitoka pale, angalia. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nao utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Kwa hivyo hata Wayahudi wanafunzi wake hawakuelewa kipindi kile, lakini Kristo alipofufuka, basi ndio Wayahudi wakasema, oh, amefufuka siku ya tatu, na alisema akifufuka atakuwa amejenga hekalu. Kwa hivyo Kristo alinena habari ya mwili wake, na hiyo ndio hekalu ambalo tunafaa kuamini, na hakuna lingine. Ukiona lingine ni photocopy na ni ibilisi anajaribu kupoteza watu, na ndio wachungaji wengi wameamini hiyo uongo. Kama tunavyoendelea kusikiliza, wacha kwanza tumsikilize Mwamkema, alafu tuingie sana kwa hiyo hekalu hiyo. Hebu tumsikilize kwanza.
Nimalizie kwa kusema ujumbe wa unabii wa majuma 70 ya Danieli tunaona umekamilika kwa majuma 69, ambapo Masihi amekatiliwa mbali na amefufuka na kimeanza kipindi cha kanisa. Lile juma moja lililobaki litakuja baadaye kipindi cha taabu ya Yakobo, ambapo Wayahudi wote watatubu na watamrudia Mungu.
Haya, jambo lingine muona vile anasema ya kwamba Yerusalemu ama Waisraeli walikuwa wamepewa 70 weeks na majuma 69 yametimia, bado juma moja, na anasema hilo juma ndilo litakalotumika katika ujenzi wa hekalu na kuwakusanya Waisraeli wapate kuokolewa. Uongo! Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Hebu tujifundishe kidogo hapo vile maandiko yanavyosema. Je, kuna juma lililobakia ama majuma yote yalitimia? Hebu tuangalie katika kitabu cha Danieli, maana Mungu alikuwa amenena kupitia kwa kinywa cha Danieli 9 mstari wake ni wa 24. Angalia Danieli alipokuwa utumwani, maana tunaposoma Danieli 1 tunaona kwa utumwani. Sasa ukisoma verse 9, Danieli kuna kitu alichogundua kuhusiana na kabila la Israeli na wana wa Israeli. Anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Amedi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakalidayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kwa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Mungu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi. Huyu ni Danieli. Alipokuwa katika utumwani, kwa kuvisoma vitabu vya nabii Yeremia, aliweza kufahamu miaka ya ukiwa, miaka ambayo ilikuwa imetabiriwa 70 weeks ya ukiwa ya wana wa Israeli. Kwa hivyo akataka kujua sana habari hii, ilibidi aingie katika maombi na katika kufunga, na tunaona alifunga majuma 3 akiwa anakula mboga chungu pekee, akiwa akidumu katika maombi. Malaika alishuka akamwambia, dua yako imesikiwa. Ukisoma mstari wake ni wa 20, Danieli 9 mstari wake wa 20 nasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, nami nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, aliguza panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza akaongea nami akisema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako imetolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe wapendwaye sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Malaika akashuka kumwelezea sasa. Sasa anamwelezea unapoendelea kwenye mstari wa 24 nasema, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishirisha dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Kwa hivyo malaika Gabrieli akamwambia Mko na 70 weeks. You have 70 weeks. 70 weeks zitakapoisha, basi kuna upatanisho itafanywa na kukomesha makosa kwa wana wa Israeli itakomeshwa, na pia maono ya unabii huu utatiwa muhuri, na pia na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu ambaye ndio Kristo atatiwa mafuta after 70 weeks. Sasa iko hivi, wana wa Mungu, ukisikia 70 weeks, maana day in prophetic, siku ya Mungu ama siku moja katika kiunabii inasimamia mwaka mmoja. One day is equals to a year in prophetic. Kwa hivyo katika kiunabii siku moja inasimamia mwaka mmoja. Kwa hivyo ukisikia 70 weeks tuelewe ya kwamba ni lugha ya kiunabii. Sasa tutafanya hesabu kidogo na wewe. Kwa hivyo juma moja iko na siku 7 na siku moja kwa Bwana ni mwaka. Kwa hivyo tutafanya 70 times 7. 70 times 7 is equals to 490. 490. 490 years. Kwa hivyo 490 years imeamriwa juu ya watu wa Mungu. Hiyo 490 years wakati inaisha, basi mlango wa rehema unafungwa kwa Waisraeli na makosa itaishirizwa. Kwa hivyo mlango wa rehema unafungwa na historia ya wana wa Israeli inaisha hivyo. Lakini Danieli akataka sana kujua ni wapi hizi mahesabu zinaanzia, wapi tunaanzia kuhesabu hii miaka 70 inaanzia wapi? Malaika akazidi kumwambia katika mstari wake ni wa 27, Danieli 9 mstari wa 5. Mstari wake wa 25 nasema, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwako na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia zake kuu na andaki, naam, katika nyakati za taabu. Sasa malaika akamwambia Danieli, ujue na kufahamu tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa na kujengwa upya Yerusalemu kutakuwako na majuma 7 na majuma 62. Kitu ya kwanza Danieli anaambiwa starting point, mahali ambapo hizo date inaanzia, 70 weeks zinaanzia ama 490 years zinaanzia wapi? Malaika anamwambia wakati Yerusalemu itakapojengwa, hapo ndipo siku zitakapoanza kuhesabiwa. Hapo ndipo siku zitakapoanza kuhesabiwa. Na naambiwa kutakuwako na majuma 7, na pia naambiwa kutakuwa na majuma 62. 7 plus 62 hiyo ni 69 weeks. Kwa hivyo 69 weeks, 69 weeks wakati zinaisha 69 weeks ni Masihi atakuwa ametiwa mafuta. Na pia inaendelea kusema hivi, angalia. Na baada ya hayo majuma 62 Masihi atakataliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakuja, watauangamiza muji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho. Inasema baada ya majuma 7 na majuma 62, which is 69 weeks, Masihi atakataliwa mbali, Masihi atakataliwa mbali, Masihi atakataliwa mbali. Sasa wacha tuingie kwa hesabu. Tumeambiwa ya kwamba tunafaa tuhesabu hizo masiku kuanzia wakati ambapo Yerusalemu imejengwa upya. Tuendelee na tuendelee tuone mpaka mahesabu itatufikisha, na inafaa tufikishe kwenye juma la 69. Maana ameambiwa kutakuwa na majuma 7 na majuma 62, kisha Masihi atakataliwa mbali. Hebu tufanye hesabu kidogo, ambatana nami. Kwa hivyo lazima tuangalie kwanza amri hii ilitolewa lini. Tutasoma Ezra 6 mstari wake ni wa 14, nasema Na hao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zakaria mwana wa Ido. Wakajenga wakamaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario na Artashasta mfalme wa Uajemi. Nyumba hiyo ikamalizika siku ya tatu ya mwezi wa Adari katika wa kutawala kwake mfalme Dario. Kwa hivyo katika amri ya Artashasta ilipotolewa, hapo ndio kazi ilifanikiwa ya kujenga kwa Yerusalemu mara nyingine upya. Yerusalemu kwa hapo amri ilipotolewa ya Artashasta mfalme, ndipo Yerusalemu ilipojengwa. Ukisoma mstari, maana ilitolewa amri ya Koresh, Dario haikujengwa, Koresh haikujengwa, lakini Artashasta alipotoa. Hivyo katika amri ya Artashasta ndipo Yerusalemu ilipojengwa, na tunaona katika historia huo ulikuwa ni mwaka wa 457 BC. 457 BC ndipo amri ilipotolewa ya kujengwa. Watu wakatoa pesa zao, makohani na washauri wakakusanyana, wakaenda kujenga. Na 27 inamalizia nasema ya kwamba kazi hiyo ikafanikiwa, nyumba ikapambwa, wakamshukuru Mungu, wakamuhimidi Mungu. Ilikuwa ni mwaka wa 457. Sasa Daniel anaambiwa kuanzia wakati huo wa 457, wakati nyumba imeanza kujengwa ama amri imetolewa 457, kutakuwa na majuma 7 na majuma 62, which means that is 69 weeks kuanzia hapo. Kwa hivyo tunafanya hivi.
Mwanzo kwanza wacha tupige hesabu ya hii miaka ya 69 weeks. Tunachukua 69 weeks na wiki iko na siku 7. Kwa hivyo tutafanya 69 weeks times 7 na utupatia 483 days. Kisha tukumbuke day in prophetic inasimamia a year. Siku moja ni mwaka. Kwa hivyo hii itakuwa tunabadilisha hizi siku zinakuja kwa mwaka katika kiunabii. Tumepiga hesabu 7 times 69 is equals to 483. Kwa hivyo hizo ni siku 483 ambazo zikishaisha Masihi anatiwa mafuta. Kwa hivyo hii ni miaka 483, inakuwa miaka 483 tunaiweka kiunabii. Haya, tusonge mbele.
Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba majuma 62 na majuma 7 yatakapoisha Kristo anakuwa anointed. Kwa hivyo tutafanya hivi, tunachukua 457 plus 483 inakupeleka wapi? 26 AD. Nakupeleka 26 AD. Sasa Kristo alibatizwa 27 AD. Kwa nini kupeleka 26 AD? Ni nini ambacho tumesahau kuhesabu? Kuna kitu ambacho kinaitwa number line. Kuna kitu ambacho kinaitwa number line. Number line tunaanza na sufuri, sufuri, side hii ni positive, side hii ni negative. Kwa hivyo 457 ni negative. Tunapoingia positive 26 wakati Kristo anabatizwa ama 27 wakati Kristo anabatizwa ni positive. Lakini tunaingiaje kwa positive pasipo kuweka sufuri? Maana negative iko na sufuri hiyo ambayo inajulikana kama zero, maana kuna 0 alafu 1 2 3 kuendelea, naye kuna 1 2 3 3 2 1 2 3 4 kuendelea side ya negative. Kwa hivyo hii zero tunaihesabu kama mwaka, maana huwezi sema ya kwamba mwaka wa 2002 sio mwaka kwa sababu ni zero. Hapana, pia nao unafaa uhesabike kama mwaka mmoja. 2000 is a year. Before tuingie katika 2001 tulikuwa na 2000. Kwa hivyo katika hii hesabu wakati tumepiga 457 plus 483 imekuleta 26 AD. Before tuingie 26 AD lazima tulivuka tukaingia katika positive. Kwa hivyo tulianza na 0 1 2 3 mpaka 26. Kwa hivyo tunaongeza hii 0 inakuleta 27 AD, na hiyo ndio mwaka ambayo Kristo alibatizwa 27 AD. Na andiko ilikuwa imesema ya kwamba baada ya hayo majuma 7 na majuma 62 Kristo atatiwa mafuta na baadaye atakataliwa mbali. Alitiwa mafuta haje? Kwenye kitabu ni cha Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 30. Inasema mstari wake wa 38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Umeona? Hao ni mitume wanashuhudia kwamba Yesu alitiwa mafuta. Na katika prophetic days imesema ya kwamba 69 weeks zikipita Kristo anatiwa mafuta. Na tumeona 69 weeks. Tumepiga hesabu vizuri. 457 wakati amri inawekwa. Tukiongeza 69 weeks inatuleta 483. Kwa hivyo kuanzia hapo Kristo anatiwa mafuta na baadaye anakataliwa mbali. Hasa alitiwaje mafuta? Kwenye kitabu cha Mathayo 3 mstari wake ni wa 16 inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbinguni zikamfunikia, tazama mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti katoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hivyo alitiwa mafuta baada tu ya kubatizwa na kutoka majini, mbingu zikafunguka, Roho wa Mungu akashuka kama ua, akamtia mafuta, akamtia mafuta, akamtia mafuta. Hii ilikuwa ni mwaka gani? Yesu alibatizwa lini? Ni 27 AD. Hiyo hata ukiingia kwenye mitandao, hata ukiingia kwenye mtandao itakwambia vizuri Kristo alibatizwa 27 AD. Bado tunaendelea na mahesabu. Acha turudi kwanza kwenye kitabu cha Danieli. Si tumeona ameshatiwa mafuta na hiyo ni 27 AD akibatizwa. Turudi nini ingine inafuatia baada ya kutiwa mafuta? Nini? Hayo tayari majuma 69 yameisha. 69 weeks zimeisha. Majuma 7 na majuma 62. Kristo ametiwa mafuta. Haya, tuangalie kitu ingine ya pili. Inaendelea inasema hivi kwenye mstari wake ni wa 6, inasema mstari wake wa 26 inasema, na baada ya yale majuma 62, baada ya yale majuma 7 na 62, Masihi atakataliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza muji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho wa ule na hata mwisho ule vita vitakuwepo ukiwa umekwisha kusudiwa. Oh, alafu inaendelea inasema, naye 27 atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Kwa hivyo verse 27, baada ya kutiwa mafuta, baada ya kutiwa mafuta anafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo anaikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Umeona? Kumbe baada ya Kristo kubatizwa tunaingia katika juma la mwisho, juma la 70. Juma la 70. Sio kama vile Mwamkema anafundisha anasema hapana, juma hilo tunaliweka future. Hapana. Baada ya Kristo kubatizwa 69 weeks zimeisha, tunaingia katika the 70 week. Tunaingia katika juma la 70. Na katika hilo juma la 70 mstari wake wa 27 Danieli, mstari wake wa 27 inasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Umeona? Kwa hivyo nusu ya hiyo wiki, nusu ya hiyo wiki la 70, nusu ya hiyo wiki anakomesha sadaka. Ni sadaka gani ilikuwa inatolewa? Tukienda katika, hebu tuende katika kitabu cha Walawi. Ni sadaka gani ambayo imekusudiwa hapo? Na ukumbuke Danieli anaomba. Je, ukisoma hapo juu tumesoma vizuri kasema ya kwamba mlima wa Bwana, yaani Yerusalemu, mahali patakatifu pa Bwana, na juu ya watu wako amepewa miaka 70. Sasa Danieli ana explainia, anaambiwa after 69 weeks, majuma 7 na majuma 62, Masihi atatiwa mafuta. Baada ya kutiwa mafuta tunaingia katika wiki la 70.
Wiki la 70 anafanya agano thabiti na watu wengi. Hivyo tunachukua 483 tunaongeza siku 7, hilo juma ya mwisho, maana wiki iko na siku 7. Inakupeleka wapi? 483 plus 7 inakupeleka wapi? Inakupeleka wapi? 4 plus 483 plus 7 is equal to 490, which is 70 weeks. Kwa hivyo tukiongeza hilo juma imekamilisha majuma 70. Haya, alafu anakomesha dhabihu na sadaka za kuteketeza. Zilikuwa zinateketezwa wapi? Ndani ya hekalu. Kwenye kitabu cha Walawi inasema hivi 6 mstari wake 5 mstari wake ni wa 6, inasema naye ataletea Bwana sadaka yake ya hatia kwa ajili ya hayo dhambi, kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, mwana-kondoo wa kike au mbuzi mke kutoka katika kundi lake, kuwa ni sadaka ya dhambi. Kisha kuhani amemfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake. Oh. Kumbe katika juma la 70 Kristo anakomesha dhabihu na sadaka ambazo zinaendelea katika hekalu, na inasema anaikomesha katika nusu ya wiki. Nusu ya wiki. Wiki iko na siku ngapi? 7. Kwa hivyo katika siku 3 Kristo anakomesha dhabihu ya hekalu, anakomesha dhabihu ya hekalu. Baada ya siku zingine 3 anafanya agano thabiti na watu wengi. Imesema naye atafanya agano baada ya kukomesha dhabihu na sadaka za kuteketeza, anafanya agano thabiti na watu wengi. Inamaanisha agano lake analifanya na watu wengi, watu wa mataifa na wale ambao watakubali ujumbe. Anafanya agano nao, wanakuwa watoto wake. Haya, baada ya Kristo kubatizwa, kwani alikaa miaka ngapi ndiye akakusulubiwa? Alifanya kazi miaka ngapi? Miaka 3. Na alikuwa amewaonya hata wanafunzi akiwa hai, na alikuwa anawafundisha kwa njia ya mifano, lakini hawakuelewa. Luka 13 mstari wake ni wa 6. Angalia 13 mstari wake ni wa 6, inasema akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka 3 hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, huache mwaka huu nao, hata niupalilie niutulie samadi, nao ukikosa kuzaa matunda baadaye vyema, nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo ukate. Yesu alikuwa anawafundisha Wayahudi na anawaambia vizuri. Mtu mmoja alikuwa na mtini katika shamba lake la mzabibu, lakini kila anapoenda kuangalia matunda, matunda hapati. Kisha bwana wake akamwambia, ukate, maana unauharibu nchi. Lakini Bwana akasema, Yesu akajibu akasema, hapana, acha tukupatie muda ni utilie samadi, kisha baadaye kuzaa ni vyema, usipozaa ni kukata. Naye Yohana anasema aje katika Mathayo 3 mstari wake ni wa 9, anasema shoka limewekwa chini ya shina, kila mti usiozaa matunda unakatwa. That is the parable ambayo ulikuwa unakusudia Waisraeli. Wasipozaa matunda mazuri, wasiporejesha the faithful fruit ama righteousness fruit, wasipoonekana ndani yao matendo ya haki yakitoka ndani yao na kumkubali Mungu, wanakataliwa. Na hiyo ndio ilikuwa unabii wao na hawakujua. Na Yesu aliendelea kuwafunulia mpaka anawafunulia wanafunzi wake. Siku moja akipita akaona mti hauna matunda, akaulaani. Wanafunzi wakiwa wanaona mti tu wa kawaida, hawako wanajua ya kwamba huo mti uliresemble the nation of Jewish. Hawakuelewa hilo. Kesho yake wakirudi, Petro anasema, wewe uko na nguvu kweli. Huu mti uliukemea na wamelaaniwa. Hawakujua ya kwamba itakuwa hivyo ndivyo itakavyokuwa the state of Israel wakikosa kuzaa matunda mazuri. Kwa hivyo Kristo anafanya kazi miaka 3. Miaka 3 anahubiri Injili, 3 years Na hiyo miaka 3, maana day katika unabii is equals to year. Kwa hivyo anafanya miaka 3, 3 days nusu ya juma, 3 days nusu ya juma. Nielewe watu wa Mungu, siku inasimamia mwaka mmoja na wiki iko na siku 7, na hilo ndio juma ambalo Kristo anataka kufanya agano thabiti na watu wake. Inasema naye atakomesha dhabihu ya kuteketeza nusu ya juma hilo. Kwa hivyo hizo ni siku 3 za wiki, na ilifanyika ama haikufanyika? Angalia vile alikomesha, na aliikomesha akiwa msalabani. Nini ilifanyika? Luka 23 mstari wake ni wa 44. Angalia hapo, ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Ati nini kakafanyika? Pazia la hekalu likapasuka. Na pazia la hekalu lilikuwa limeficha utukufu wa Mungu kule ndani, maana hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia kule ndani isipokuwa kuhani, na alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka, na alikuwa kabla aingie lazima aombe, dalili ya kuonyesha ya kwamba maombi yake yamejibiwa. Alikuwa na face chetezo ama madhabahu ya kufukizia uvumba. Moshi ulikuwa unatoka unaenda straight. Ukienda straight maombi yake yamejibiwa. Anaingia kule, anaenda kuwaombea wana wa Israeli msamaha. Na hiyo ilifanyika once per year, mara moja kwa mwaka. Lakini moshi ikienda hivi hivi, itabidi abadilishwe ama aendelee kuomba na kutubu mpaka moshi uende straight. Sasa Kristo alipokufa, pazia la hekalu likapasuka. Inamaanisha tena hakuna atonement katika dunia, hakuna upatanisho katika hiyo hekalu. Ameikomesha, ameikomesha. Na hivyo ndio ukweli, na hivyo ndivyo ilivyo. Aliikomesha kwa muda wa siku 3 ama kwa nusu juma. Kwa hivyo kama alibatizwa 27 AD, akafanya kazi kwa muda wa miaka 3. Kwa hivyo tunachukua hiyo hesabu 27 AD plus 3 years ama plus 3 days, na amesema anafanya kwa juma, anafanya katika nusu ya juma, nusu ya juma, imesema nusu ya juma. Nini ilifanyika 31 AD? Kristo alifufuka. Kwa hivyo alifufuka 31 AD. Haya, nini ingine inafanyika? Na siku zimebaki ngapi sasa kama alifufuka 31 AD? Kwa hivyo alipofanya agano na wana wa Israeli na kukomesha dhabihu na sadaka ya kuteketeza, yaani juma katikati ya juma, nusu ya juma, zinabaki siku wiki kuwe complete. Angalia vile hiyo wiki tunaimaliza. Angalia sasa, hizo siku zilipoisha, nini ilifanyika baada ya kufufuka? Saliwatokea wanafunzi wakadha wakadha, akawatokea akawapatia Roho Mtakatifu. Baadaye akamtokea Paulo. Paulo akaanza kuhubiri habari njema, lakini katika injili yake anapowahubiria anawaita Wayahudi, anawahubiria kuhusiana na injili ya Kristo, lakini walipokataa akawaambia tunageukia mataifa. Kwa hivyo walikuwa na kipindi bado, kipindi yao ya neema bado ilikuwa inaendelea, hata kama Kristo amekufa, bado walikuwa na miaka mingine 3 na nusu ya kuweza kuungama dhambi zao na kurudi. Miaka siku zao zilikuwa zinasonga. Tukisoma kitabu cha Luka Marko 1 mstari wake ni wa 14, inasema baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema ufalme wa Mungu umekaribia na wakati umetimia, na wakati umetimia, basi tubuni na kuiamini Injili. Wakati ambao umetimia unaokusudiwa kwenye hilo andiko sio wakati wa kurudi mara ya pili ya Kristo, hapana. It is a prophetic days kwa Wayahudi zilikuwa zimekaribia. Anawaambia tubuni, tubuni, lakini hawakusikia. Yesu anasema nimewajaribu kuwakusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hamukutaka. Na hawakujua ya kwamba their days were numbered, zilikuwa zinahesabika. Anawaambia wakati umetimia. Kwa hivyo anapopaa mbinguni, anapofufuka, zimebakia miaka 3 na siku zao ziwe zimeisha, wakati wao huo umetimia, mlango wa rehema unafungwa. Nini ilifanyika baada Ya wanafunzi wake kuwahubiria na wakakataa. Stefano alipokuwa anahubiri akaanza kuwakumbusha kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wake ni wa kwanza, anaanza kuambia historia ya baba zao wa imani, anawasimulia, anawaambia warudi katika misingi ya baba zao wa imani, wanakataa. Mwishowe nini lifanyika? Matendo ya Mitume 7 mstari wake wa 51, angalia inasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na nyinyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakuwaudhi? Nao waliwaua wala waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye nyinyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Nyinyi mlipokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. Akaanza kuwapatia historia, ukianzia verse 7 anawapatia, anawafundisha. Baadaye Wayahudi wanasema tumechoshwa na kelele zako, tumekataa ujumbe ambao unatuhubiria, tumekataa historia ambayo unatupatia, unatukumbusha manabii, unatuambia kwamba tunapinga Roho Mtakatifu, tumekataa, tumekataa. Mwishowe kwenye mstari wake ni wa 54 nasema, basi waliposikia maneno hayo, Injili ambayo Stefano alipokuwa anawahubiria, waliposikia wakachoma mioyo yao, wakamsagia meno. Kwa hivyo hawakufurahia, wakakasirika, wakakadhabika. Lakini yeye akajaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Walipokataa tu immediately, Roho Mtakatifu akajazwa kwa Stefano, akaangalia juu, akaona Kristo amesimama katika mkono wa baba yake, mkono wa kuume. Siku zote ukiona Kristo amesimama, manabii wanasema amesimama kwenye mkono wa kuume, jua ya kwamba mlango wa rehema umefungwa. Hivyo kazi imeisha kwa Israeli, chapter imefungwa. Kwa mfano kwenye kitabu cha Danieli 12 mstari wake ni wa kwanza, angalia, akisimama, hakuna time nyingine. Angalia, inasema hivi, sikiliza, inasema wakati huo Mikaeli atasimama. Hii ni Danieli 12 mstari wake ni wa kwanza. Angalia, maandiko yanasema Danieli alionyeshwa Mikaeli akisimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Alafu anasema kutakuwako wakati wa taabu, mfano wake haijawahi kuwako tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo. Wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi katika hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu, kudharauliwa na milele. Umeona, Danieli alionyeshwa Mikaeli. Mikaeli ni nani? Ni Yesu. Na hii anaonyeshwa kipindi cha taabu, anaonyeshwa kipindi cha taabu. Kristo atasimama, inamaanisha atakuwa amemaliza kazi yake ya kuwaombea watakatifu, atakuwa amemaliza the work of atonement, kazi ya upatanishi, atasimama. Haya, wakati aliposimama, wakati wa Stefano akupigwa kwa mawe, mlango wa rehema ukafungwa kwao. Na wa Stefano alipigwa mawe 34 AD, after death 34 AD. Kwa hivyo katika juma moja tunaona Kristo amefanya agano katika nusu ya juma hilo, na hiyo ilikuwa ni 31 AD. Anaongeza, tukiongeza 31 AD, 32 AD, 33 AD, 34 AD, tunaongeza miaka mingine mitatu, tunaongeza miaka mingine mitatu, 31 AD baada ya Kristo kupaa, tunaingia 32 AD, 33 AD, 34 AD. Stefano anapigwa mawe na Kristo anaonekana amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Mlango wa rehema unafungwa kwa wana wa Israeli. Sasa hawana tena access ya kumwomba Mungu. Majuma 70 yameisha. Hilo juma linaisha hivyo. Wacha kudanganya watu Mwamkema, ati unajua juma hili litakuwa la mwisho huko. Hapana, huko mwisho tunaenda kung'ang'ana na sita sita na Sunday law na alama ya mnyama. Hakuna tena huko ati kujenga ati hekalu. Wewe my friend, wacha kudanganya watu. Huku mbele tunang'ang'ana na crisis Last day events, matukio za siku za mwisho ndio tunang'ang'ana nazo. Hakuna kujenga kwa hekalu. Kwa hivyo miaka 70 imeishia 34 AD. Miaka 70 imeishia 34 AD.
Ya baadaye kipindi cha taabu ya Yakobo ambapo Wayahudi wote watatubu na watamrudia Mungu.
Haya, kuna kitu Mwamkema ametaja hapa mpaka nikashangaa, kitu ambacho kinajulikana kama the time of Jacob's trouble. Nashangaa huyu alijuaje hiyo kitu? Ulijuaje time of trouble of Jacob? Ulijuaje? Maana haijaandikwa Biblia the time of trouble ya Jacob vile itakavyojirudia kwa watu wa Mungu. Haijaandikwa kwa Biblia, imeandikwa wapi? Kwa kitabu ya Revelation ama kwa kitabu ya nani? Kwa kitabu gani? Umesoma wapi hiyo habari? Ama siku hizi unasomango roho nabii chini ya maji? Kwa hivyo hiyo time of Jacob's trouble, yule ambaye ameelezea ni Ellen White, vitabu ambavyo nyinyi mnavipinga. Ulijuaje? Wacha nikuonyeshe kitu. Time of trouble sio the time of rebuilding the temple again. Hapana, hiyo itakuwa ni wakati wa kuokoa watu wa Mungu kutokana na alama ya mnyama, na wale ambao watakuwa hai kipindi kile cha the time of trouble watakuwa ni watu ambao wanaitwa 144,000. Wao ndio watastahimili the time of Jacob's trouble. Wengine watakuwa wamekufa, wengine watakuwa wamekufia magereza, lakini hawa 144,000 they will not test death, wala kitu hakitawadhuru. Wao watashuhudia. Kwa nini huitwa Jacob's trouble? Wacha tuingie kwa kitabu ya Roho Nabii tuguzie kidogo. So umeguza, so umesema Jacob's trouble na haipatikani kwa maandiko. Kama inapatikana hapo, tutolee Jacob's trouble na nini inamaanisha, kama si Roho Nabii. Mnapinga Roho Nabii na bado mnatumia maneno yake. Mnapingaje Ellen White na bado yeye ndiye anaongoza? So unaona? Huyo pekee ndiye atatuongoza na ndiye atatuelezea what is the meaning of the Jacob's trouble. Tunasoma kitabu ambacho kinaitwa Eternity Past EP 130.5 inasema, when Christ sees his work as mediator in man's behalf, nasema wakati Kristo atakaposimamisha kazi ya kutuombea ama kazi ya kutupatanisha, mediator, this time of trouble will begin. Anasema wakati wa taabu utakuwa umeanza. Alafu inasema then every soul will have been decided. Anasema na kesi ya kila mmoja wetu itakuwa imeamuliwa. Alafu inasema and there will be no atoning blood to cleanse from sin. Hakutakuwa na damu tena ya kuosha ama kutakasa dhambi. Kristo atakuwa amesimama, atakuwa ametoka katika hekalu la mbinguni. Na wewe unapinga ya kwamba hakuna hekalu mbinguni, lakini Yohana alionyeshwa ya kwamba wakati Kristo alipokuwa anaendelea kuomba, moshi kukajawa ndani ya hekalu moshi. Moshi huo ilisababisha Kristo atoke, na alipotoka ndio sasa Roho Nabii nasema ya kwamba Kristo atasimamisha kuombea watu ama kuwa mpatanishi wao. Alafu anasema pia hakutakuwa na damu tena, damu yake itakuwa imeisha dhamani, yaani itakuwa imemaliza kazi yake. There shall be no atoning blood to cleanse the sin. Hakutakuwa na damu tena. Vile sasa tunaomba damu ya Yesu itusaidie, tusamee, wakati huo haitakuwa hivyo. Kristo atakuwa ametoka hapo. Alafu inasema the solemn announcement is made. Baada ya Kristo kutoka na kuacha hiyo kazi, tangazo kuu litatolewa. He that is unjust let him be unjust still. Yaani yeye ambaye ni mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. And he that is righteousness let him be righteousness still. Ambaye yeye ni mwenye haki, wacha aendelee kuwa mwenye haki. And let the holy let him be holy still. Na yule mtakatifu wacha aendelee kuwa. Endelea kusema as Jacob was threatened with death by his angry brother, so that the people of God will be in peril from the wicked, the righteous will cry to the God The righteous will cry to the God day and night for deliverance. Sasa inasema wakati huo, wakati Kristo amemaliza kufanya kazi, amesimama, ametoka ndani ya hekalu, basi itakuwa ni wakati wa taabu kwa watu wa Mungu, ambayo inajulikana kama Jacob's trouble. Inasema as Jacob was threatened, wakati Yakobo alivyomtishia ndugu yake kwa tishio la kifo, kwa hasira, hivyo ndivyo atakavyokuwa kwa watu wa Mungu. Watakuwa hatarini, watakuwa hatarini, maana watu wabaya watakuwa wanatafuta nafsi zao na watamlilia Mungu usiku na mchana, naye Mungu atawaokoa. Hiyo ndio inajulikana kama Jacob's trouble. When Christ ended his work in sanctuary of heaven, when Christ ceased to pray for sinners, wakati atasimamisha kazi yake, damu yake haitakuwa tena na dhamani. Atakuwa amemaliza, na hiyo ndio itakuwa the closing of probation kwa watu wa nje. Maana hukumu ya Mungu inaanzia ndani. Tunaposoma kitabu cha Petero na inasema hukumu ya Mungu inaanza katika nyumba ya Mungu. Begins in the house of the Lord. Yaani mlango wa rehema utafungwa kwa wale ambao wamejua kweli, kwa wale ambao walihubiriwa kweli za Biblia kuhusiana na Sabato, kuhusiana na event za siku za mwisho, kuhusiana na kweli za ujumbe zao ambazo wanafaa waamini, kisha wakakataa. Hao ndio watu wa kwanza ambao mlango wa rehema utafungwa kwao, ikiwemo Wasabato ambao wamekataa ujumbe wao, pamoja na wale ambao walihubiriwa lakini wakakataa Sabato ya Mungu na mafundisho ya kweli ya Mungu. Mlango wa rehema utafunguka kwao kwanza, alafu baadaye Mungu atapatia watu wa mataifa, wale ambao wajui kweli, wale ambao wamedanganyika na viongozi wa madhehebu, wale ambao wamedanganyika na manabii kama kina Joy Davy, kina Haori, kina manabii wengi tu wa uongo, wale ambao wako pale hawajawahi sikia ukweli, hawajawahi sikia Sabato, hawajawahi sikia jumbe za kuokoa, jumbe za wakati wao, hawajawahi. Mungu atawapatia muda. Baada ya hiyo muda kuisha, mlango wa rehema wao wa watu wa nje ukifungwa, sasa tunaingia kitu ambacho kinajulikana kama the Jacob's Trouble kwenye kitabu cha Early Writings, maandiko ya awali. Early Writing 36.2 inasema hivi: I saw that the four angels would hold the four winds until Jesus' works was done in the sanctuary. Na Ellen White ananukuu Biblia na anaonyeshwa aandike hivyo. Anasema aliona malaika wanne wakishikilia pepo nne za nchi mpaka Kristo amalize kazi yake. Na hiyo inapatikana wapi? Kwenye kitabu cha Ufunuo 7 mstari wake ni wa kwanza. Inasema hivi: malaika wanne walishikilia, lakini kukaonekana malaika mmoja ambaye alikuwa na muhuri wa Mungu akiwapigia kelele hawa wanne, akiwaambia msidhuru nchi wala majani wala miti wala wanaokaa ndani yake, hata tutakapokwisha kutia muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso za watu wangu. Inamaanisha wakati huyo malaika atakapomaliza mission yake ya kutia muhuri katika vipaji vya nyuso za watu wa Mungu, hawa malaika wataachilia pepo nne, kisha taabu itaingia duniani. Inaendelea kusema, turudi kwa quotation. Inasema na saa hii wanashikilia mpaka Kristo amalize kazi yake. Na atamaliza wakati gani? Saa hii anaendelea, wale ambao wanakataa wakati Sandole inatangazwa, mlango wa rehema unafungwa, anaanza kuhudumia watu wa nje, watu ambao hawakujua kweli. Anawahudumia na wahudumia wale ambao watakubali wanaingizwa kwenye zizi, wale ambao watakataa wanafungiwa mlango wa rehema. Kristo anatoka hekaluni, mapigo saba yanaanza kumwagika duniani. Inasema and then will come the seven last plagues. Wakati Kristo anatoka hekaluni, mapigo ya mwisho saba yatakuja duniani. These plagues enrage the wicked against the righteousness. Yaani mapigo haya iliwakasirisha waovu Wakakasirika, wakasema, nyinyi watakatifu ndio mmetuletea haya mapigo, nyinyi ndio mmeleta haya mapigo. Iliwakasirisha. Mapigo hayo saba yanapatikana wapi? Kwenye kitabu cha Ufunuo 16 kuendelea. Malaika wa kwanza alipomimina kitasa chake, malaika wa pili, wa kwanza, wa tatu mpaka wa nne, kukawa na maji juu ya damu. Watu watakunywa damu, watakunywa hii maji ambayo yanateremka hii. Mnasema sijui maji yanatoka kwenye Mount Kilimanjaro, maji ambayo yanatoka Mount Elgon, maji ambayo yanatoka sijui Indian Ocean. Hiyo maji itakuwa damu wakati malaika wa damu atakapomimina kitasa chake juu ya bahari. Enda soma kitabu cha Ufunuo 16 utajionea mambo. Hiyo inatokea baada ya mlango wa rehema kufungwa kwa watu wote, watu wa Mungu na watu wa mataifa. Na malaika anasikika kwenye hiyo kitabu anasema, wacha wakunywe hiyo damu, maana waliua manabii, walimwaga damu ya manabii, imewapasa kuinywa. Kisha baadaye sasa mambo ma pledges hizo zikianza, the wicked one watakuwa na hasira dhidi ya watu wa Mungu. Tasema nyinyi ndio mmesababisha tunapigwa na hii. Hatukunywi maji safi, tunakunywa damu ya watu. Jua litawaka mara saba, jua linatuchoma, hakuna chakula, watu watatupa pesa barabarani. Wakati huo Amosi anasema watu watazunguka huku huku na huku wakitafuta neno la Bwana wasilipate. Watakuwa na njaa, lakini si njaa ya chakula. Watakuwa na kiu, lakini si kiu ya kukosa maji. Inamaanisha watakuwa na vitu, watakuwa na mali, lakini watakuwa na kiu ya kusikia neno la Mungu ili waokoe maisha yao. Lakini wakati umetimia, wakati umeisha, Kristo amesimama. Hakuna mwenye anawakubali tena. Alipaswa kuwakubali wakati bado angalimo hekaluni, lakini alipotoka, basi mlango wa rehema umefungwa. Inaendelea, nasema hivi, inasema they thought that we had brought the judgment of God upon them, and that if they could rid the earth of us, yaani walifikiria ya kwamba tumeleta hukumu ya Mungu juu yao, kisha wakadhania ya kwamba kama wakitutoa duniani, wakituua na kutuangamiza, inasema the plagues will then be stayed, yaani mapigo haya saba yataondoka. Hivyo ndio watafikiria. Kwa hivyo watakasirikia watu wa Mungu na kuwatafuta kuwaua, wakifikiria ya kwamba wakituua basi mapigo saba yatasimamishwa, lakini sivyo, haiwezi kasimamishwa. Sasa hapo ndio watu wa Mungu watakuwa katika stage mbaya ya kung'ang'ana na watu waovu, kama vile Jacob alivyong'ang'ana na ndugu yake kwa hasira ya kutaka kumwangamiza. Alafu inaendelea inasema a decree went forth to slay the saint, hukumu itatolewa kwa ajili ya kuwaua watakatifu, which caused them to cry day and night for deliverance. Na hukumu hiyo ilipotolewa ya kuwaua watakatifu, watakatifu wakawa katika ndani ya kilio usiku na mchana, wakimwomba Mungu hawaokoe. This was the time of Jacob's trouble. Roho nabii nasema hii ndio kipindi cha Jacob's trouble. Kwa hivyo tukitaka kuelewa Jacob's trouble, tunasoma Roho nabii inatuwekea wazi, inatuwekea ni kipindi gani. Kwa hivyo huyu Mwamkema ni kama anasomanga hizi vitabu usiku. Karibu sana kwenye imani ya kweli, karibu, tunakukaribisha. This will be then the time of Jacob's trouble. Then all the saints cried out with anguish of spirit. Watakatifu watalia kwa uchungu, kwa roho ya uchungu, and were delivered by the voice of God. Tena wataokolewa kwa sauti ya Mungu. Alafu niendelee nasema, the 144,000 triumphant, their face were lightened up with the glory of God. Inasema watu 144,000, 144,000 walishinda, nyuso zao zikang'aa kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo wakati Jacob's trouble inaanza, wale ambao watashinda ni 144,000, maana hawa wakufi na wala hawawezi wakastushwa na kitu chochote, maana na hawa wametayarishwa Kupigana na mnyama. Kama ulikuwa umeangalia presentation yangu ya 144,000, kama hujaangalia ni wakati wa kuangalia uweze kujua nazungumzia nini. Hawa waguzwi na mauti, maandiko yanasema hao ndio watashinda. Kwa hivyo hiyo ndio inajulikana kama Jacob's Trouble. Mungu awabariki sana. Huo ndio ukweli wa maneno, na bado tunaendelea kumchambua huyu Mwamkemwa kwa uongo wake na kwa mafundisho yake mengi ya uongo ambayo ameyatoa kwa ajili ya kuwapotosha Wakristo wengi Tanzania na pia wale ambao wanamfuata katika nchi mbalimbali. Bado tunaendelea nakuja na presentation nyingine. Kuna mtumishi mwingine hivi sijui anaitwa nani, naye amedanganya watu kuhusiana na the third temple. Pia naye nataka nimlete hapa tumsikilize, tumuoji na Biblia. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mwema and may God bless you in Jesus name.